Dakika 90 zimetamatika katika dimba la Kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Wananchi wameondoka na ushindi mnono kweli kweli dhidi ya vigogo Afrika TP Englebert Mazembe. Mchezo huo umetamatika baada ya wananchi kushinda mabao 3-1. Na moja kwa moja tupo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Nahitaji kuzungumza na mashabiki, nisikie furaha yao baada ya ushindi huu. Wana lipi la kuzungumza?
Shwari.
Bana, heshima yako.
Nashukuru.
Matokeo yameisha, Yanga Afrika 3, TP Mazembe 1.
Ndio. Ndio.
Wewe mwananchi umepokeaje matokeo?
Haya matokeo tuliyatarajia kwa sababu wao wamekuja kwa kiburi.
Ndio. Ndio.
Labda kwanza nijitambulishe kwa jina. Naitwa Mohamed Msumi, mzee wa Yanga.
Ndio.
Moja ya majukumu yetu tumeyatimiza.
Ndio.
Niwashukuru wana Yanga kwa kujaza huu uwanja.
Ndio.
Na tuendelee kujaza uwanja. Lakini kubwa ninachoomba, ushirikiano ni jambo bora. Tuendelee kuendeleza mshikamano wetu. Popote penye mshikamano tutapata yale tunayotarajia. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Ndio. Unadhani labda mliwawini wapi TP Mazembe mpaka mkawapiga kamba 3?
Nasema hivi, kila mtu aliona, hata kule tulifungwa kwa bahati mbaya. Sasa leo tumekuja kudhihirisha. Sasa hizi salamu hizi tunawasubiri watu kwenye ligi. Tunawasubiri watu kwenye ligi wajiandae.
Kwa neno moja sasa, baada ya kupata milioni 15 za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Sisi tulijua hii ni klabu ya kwanza.
Ndio.
Sawa? Na sisi ni watu wa kwanza kuchukua zawadi kutoka kwa mama. Tumwambie mama tu hatutamwangusha.
Hatuwezi kumwangusha.
Aendelee kutuwezesha. Kazi iendelee na Yanga kazi wanaifanya.
Ndio.
Niwashukuru wapenzi na wanachama wa Yanga kwa kujitokeza kwa wingi kujaza uwanja huu. Mwenye macho leo kashuhudia. Dunia imeona. Daima mbele, nyuma mwiko.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
TP Mazembe tunakuja kuwapasua kule kwenu goli 6.
Nikushukuru sana mama.
Nakwambia tunakuja kuwapasua, kaeni makini.
Bwana, mmeshinda mabao 3-1.
Ya.
Ushindi huu kama mwananchi wewe umeupokeaje?
Kwanza napenda nimshukuru Mungu, maana ushindi hata kabla nilikuwa nje niliutabiri pale kwenye geti. Nilisema kinachoenda kutokea ndani.
Ndio.
Yeah.
Unadhani Mazembe mliwawini wapi mpaka mkawapiga goli 3?
Cha kwanza Mazembe tulimmilikia mpira. Tulimpigia mpira ambao yani hata wananchi wenyewe tumeushangaa ule mpira, si umetokea wapi?
Ndio.
Yeah.
Furaha yako, ielezee furaha yako baada ya matokeo.
Yaani furaha yangu mimi siwezi kuelewa. Namshukuru Mungu sana maana makolo wanaumia.
Ndio.
Wanaumia sana. Na bado milioni 15.
Neno moja kwa milioni 15 za rais.
Milioni 15 hizo, hizo tunalia bata.
Ndio.
Tunalia bata la kutosha.
Mimi nikushukuru sana mwana.
Asante.
Safi, niambie ndugu yangu. Kama kawaida, raha juu ya raha, yaani raha juu ya raha, raha juu ya raha. Starehe ya mpira ni ushindi, na ushindi tumepata. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeficha aibu ya taifa hili ambayo jana iliingia doa nchi yetu. Mama alikuwa anahitaji furaha, furaha jana alikosa, lakini nashukuru kwamba hata yule msemaji wa serikali aliyetoka kampeni alizungumza kwamba mama ameahidi kila goli milioni 5 kwa wale wanaoshiriki makombe ya shirikisho. Wale wa Champions League walijipendekeza, baada ya kujipendekeza ndo kama hivyo wamekula lungu zao tatu. Sisi leo tumemfurahisha mama kwa ile ahadi yake. Njoo ndugu yangu, njoo ndugu yangu, hongera kwa ushindi, hongera sana, hongera sana. Umeona bwana? Nasemaje? Kidogo pira jingi. Maneno kidogo pira jingi.
Hiyo inamaanisha nini?
Yaani mtu na akachezewa mpira.
Amefungwa Ndio. Maneno kidogo Bwana Godi na mwenzio.
Pira jingi.
Unadhani labda Mazembe walikuwa dhaifu wapi mpaka mkawapiga 3? Si kawaida. Mazembe hajawahi kufungwa kwa Mkapa.
Nakwambia mimi Mazembe sio alikuwa dhaifu wake. Mazembe kaanza kuwa dhaifu tangu mwaka juzi. Yaani huyu sisi tumemfunga, tumeanza kumfunga nje ya uwanja, kwenye usajili, kwenye viongozi, kwenye mashabiki, kwenye jezi kali, tumemfunga mpaka kwenye hela. Tajiri GSM, ona kwa kupata sana nani sasa hivi. Kafanisha Katumbi na GSM. Jaribu mtu mzito bwana. Anatakiwa apewe. Ameifanya football ya nchi kuwa hapa furaha watu wengi ambao wanapenda furaha kupitia michezo. Kwa hiyo Mazembe tunawazidi pakubwa sana. Sio leo tukawakata. Tunaenda kwao Englebert, Kinshasa, kule ambako mashabiki wengi wa Yanga wanaoipenda kwa sababu ya wachezaji wa Kongo waliokuwepo huko. Kule ni kama nyumbani kwetu. Mazembe tunaenda kupiga tena pale pale kwao. Hii ni rekodi nyingine. Niliwaambia juzi, Mazembe hajawahi kufungwa kwenye nchi, hajawahi kufungwa kwenye ardhi ya Tanzania.
Kamwe mwenyewe ameshuka pale, kanifuata. Simba anacheza na Raja, atapigwa na Sili Plus. Raja lazima ashinde.
Yanga anacheza na Mazembe, anashinda
Yanga anacheza na Mazembe, anashinda na 2 plus zitapatikana. Mzigo wapo, aliyekosa
walomsikiliza Godi jana, walomsikiliza Godi jana, huu hapo,
mzigo wapo na sio uchawi, ni mpira tu. Ukiangalia Simba na kucheza na Raja, unajua Simba mbovu atakula nane. Na Simba mimi nakwambia, Simba akienda kule Morocco chini ya goli 5 sishangilie mpira nchi.
Neno moja sasa kwa wadau mashabiki wa Yanga baada ya matokeo.
Hilo ni kubwa sana. Wananchi kwanza, napenda kuwafurahia kwanza, wamenifurahisha sana leo. Wametoka mbali, wengine wametoka Songea, wametoka Mwanza, wametoka Umoja wa wanayanga ndio huu, sio kutegeana kwenye mechi kwa sababu Dar es Salaam basi waende watu wa Dar. Hapana, tutoke kwenye mikoa yetu ambao hawajatoka. Mechi inayofuata dhidi ya Bamako.
God Yanga, God Yanga, nasemaje? Nasemaje? Nasemaje?
Maneno kidogo Mafuta na maji yanajitenga.
Pira jingi.
Ni mashabiki
Hawaamini macho yao. Hawaamini macho yao.
Wapi kwanza huko?
Hawaamini macho yao.
Wapi kwanza huko?
Hawaamini macho yao. Hawaamini macho yao. Nasemaje? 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 Pia kubwa magoli mengi. Bamutu batalokota wenyewe kunyavi tukisae Mazembe. Bye bye, tunakupenda sana Mazembe. Lubumbashi we are coming. Merci, merci, merci.
Ambia, ambia, elewe, ambia, ambia, elewe, ambia, elewe, ambia, elewe.
Merci, merci. Ba Lubumbashi, Yanga Africans, ba bambie bana kuja.
Kuja Kinshasa.
Bakuja Kinshasa, magoli kule tunapiga magoli matatu sio kama haya.
tena hapa nyumbani
Mbili tu. Bosi Moise Katumbi. Tusamehe sana.
Vibe hilo la mashabiki wa Yanga Afrika baada ya kupata matokeo ya mabao 3-1 kutoka kwa TP Englebert Mazembe, vijana wa Kongo. Hakika furaha kwa wananchi, lakini pia taifa limepata furaha, maana Tanzania imefurahia pia na rais ambaye ameweka pesa.